Karibu tena katika makala ya wiki. Leo tunaendelea na sehemu ya pili ya makala yetu inayoangazia madhara ya dawa za kulevya. Makala hii imeandaliwa na Hassan Ninga pamoja na Bakar Hassan Salim, na msimulizi wako ni mimi Omary Kiyombwe. Mtazamaji wetu mpendwa, Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imeendelea kuchukua hatua madhubuti katika kuhakikisha dawa hizi zinasambaratishwa kabisa hapa nchini. Mbali na mapambano hayo, DCEA pia imekuwa mstari wa mbele kutoa elimu kwa jamii kuhusu madhara yake. Tukiwa bado na mamlaka pamoja na mtaalamu wetu kutoka DCEA Saidi Madadi, afisa elimu mwandamizi, yeye anatujuza kuwa madhara ya dawa za kulevya kwa mama mjamzito ni makubwa mno endapo atazitumia. Madhara hayo humfikia hadi kiumbe kilichopo tumboni.
Kwa mama mjamzito akiwa mtumiaji wa dawa za kulevya, kiumbe kilicho tumboni kinapata madhara. Madhara ya kwanza anaweza kupata mtoto, anaweza akazaliwa akiwa na ulemavu, mtoto anaweza akazaliwa akiwa na tatizo la afya ya akili, lakini pia mtoto anaweza akazaliwa akiwa ameshakufa. Na nne kabisa, mtoto anaweza akazaliwa akiwa tayari ana uraibu, vimelea vya uraibu anakuwa navyo. Kwa hiyo akiwa kwenye mazingira ambayo hatarishi, ni rahisi kuingia kwenye shida hiyo. Ndio maana ukuta mtoto wa darasa la 5, wa darasa la 4 anaingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Kisa ni kwamba baba au mama katika matumizi yao vinasaba amerithi. Kwa magonjwa hayo, kuna magonjwa ya figo, kuna magonjwa ya moyo.
Baada ya kuangalia upande wa kiafya, mtaalamu wetu anaeleza pia dawa za kulevya huathiri jamii kwa ujumla, kuanzia familia hadi majirani na hatimaye taifa zima kwa ujumla.
Lakini kijamii kuna madhara makubwa. Watumiaji wakishatumia dawa za kulevya hususan bangi na dawa nyinginezo, akipata shida ya afya ya akili anafanya matendo ambayo sio ya kibinadamu. Kwa mfano ukatili. Sawa? Ukiondoa ukatili kuna wizi, ujambazi na usalama unapungua. Na ndio maana leo mtu ukimwambia pale kwenye uwanja wa mpira kuna watu wanavuta bangi, mtu hawezi kupita kwa sababu anajua kitakachotokea ni nini kwa sababu ya madhara hayo.
Lakini inaelezwa kuwa dawa za kulevya pia husababisha vifo vya watu wengi, vikiwaacha wafiwa katika huzuni mkubwa na mateso yasiyo na kifani.
Kwa watumiaji, mwisho wa siku utumiaji wa dawa za kulevya inaenda kwenye vifo tu kwa sababu inapunguza umri. Tumesema pale, kwa mfano ukitumia heroin, ukioverdose heroin, maana yake ni kwamba unaenda kusimamisha mapigo ya moyo. Ukisimamisha mapigo ya moyo maana yake utakufa tu automatically. Kwa walio wengi wakitumia dawa za kulevya hawaendelei. Lakini tumesema hapa kuna madhara ya afya, kwa mfano HIV, hepatitis na magonjwa kama hayo. Maana yake ni kwamba mtu yuko kwenye hatari ya kufa zaidi kuliko kuishi. Kwa magonjwa kama hayo unaweza ukayapata.
Mtazamaji wetu, madhara yake hayajaishia hapo. Kiuchumi, dawa za kulevya zinaturudisha nyuma kimaendeleo, zinapoteza nguvu kazi ya taifa, lakini pia kuharibu ndoto za vijana na kuathiri pato la taifa. Jambo lingine ambalo hautambui ni kwamba biashara ya dawa za kulevya mara nyingi huchochea utakatishaji wa fedha haramu, jambo linaloyumbisha uchumi na usalama wa kifedha wa nchi.
Lakini vile vile kiuchumi kuna madhara makubwa sana. Kiuchumi madhara tunayoyapata, kwanza serikali inaingia gharama kwenye ununuzi wa dawa mbadala. Kwa mfano, watumiaji wanapokosa zile heroin huwa wanaingia kwenye matumizi ya dawa tiba zenye asili ya kulevya. Na hizi dawa zinatumika hospitali kwa maelekezo maalum kwa watu wenye maumivu makubwa sana, makali sana. Kwa mfano, wenye matatizo ya kansa, saratani, lakini vile vile wanaofanyiwa operation huwa wanatumia hizo dawa. Zinapokosekana kule, manake ni kwamba watu wanapata madhara. Kwa mfano, nchi za Amerika Kaskazini, Ulaya na Amerika Kaskazini wamekuwa wakitumia sana fentanyl. Hii ni dawa tiba zenye asili ya kulevya. Matokeo yake sasa wengi wanakufa kwa overdose. Lakini kwenye maeneo ambayo wanachukua hizo dawa kwa siri au kwa kutoa rushwa, kunakuwa na upungufu. Kwa hiyo serikali italazimika ingie gharama kununua dawa hizo kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa kuna madhara makubwa.
Aidha, uuzaji na utumiaji wa dawa za kulevya unaleta pia changamoto kubwa kwenye sekta ya usalama wa taifa, kama anavyotueleza tena afisa elimu mwandamizi wa DCEA Saidi Madadi.
Kiusalama kuna madhara makubwa. Madhara ya kwanza kiusalama, watu wanaofanya biashara hii wanailinda. Kwetu hapa bado kujakuwa na makundi makubwa, lakini nchi wenzetu kuna makundi ya wahalifu kwa ajili ya kulinda, wana silaha, wanajeshi.
Kwa ni madhara makubwa. Lakini vile vile madhara mengine ya kiusalama ni uuzaji kiholela wa silaha. Na watu wanafanya hivi kwa ajili ya kulinda biashara zao na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kiusalama kuna watu wanawekwa bondi. Kuweka bondi kwa Kiswahili nasema wanawekwa rehani wafanya biashara ili wapate mzigo wauze alafu wakomboe watu wao. Kwa tayari hayo ni madhara kwa upande wa kiusalama.
Lakini madhara haya pia huenda mbali zaidi. Yanaweza kuharibu hata diplomasia ya nchi, kudhoofisha uhusiano wetu na mataifa mengine.
Vile vile kidiplomasia inaharibu taswira ya nchi. Leo kuna nchi wa Tanzania wakienda wanapata changamoto kwa sababu kuna watu wamekamatwa sana maeneo hayo. Kwa baadhi ya Watanzania wakienda wanapekuliwa sana. Matokeo yake inakuwa ni kero kwa watu. Kwa sababu gani? Kuna watu wameshaharibu jina la Tanzania kwa sababu ya kujiingiza kwenye matumizi na biashara hiyo.
Lakini tusisahau, dawa za kulevya pia huchangia uharibifu wa mazingira, jambo linaloathiri afya ya binadamu na viumbe hai wengine.
Nyinyi mnafahamu, ili tuweze kuishi kwa amani, kwa furaha, lazima mazingira yetu yawe safi. Wafanyabiashara na wafanyabiashara wa dawa za kulevya hususan bangi na mirungi huwa wanazalisha kwenye maeneo yetu na dawa nyingine. Kwa mfano, heroin inayozalisha hapa kwetu nchini, heroin inatoka nje. Mazingira ya eneo inayozalishwa heroin kunakuwa na changamoto kwa sababu inatoka shambani, inaenda kwenye kiwanda, wanachanganya kemikali bashirifu, matokeo yake yale mabaki yanaingia kwenye vyanzo vya maji au mazingira ya kawaida. Lakini kwa kwetu Tanzania, kwa mfano mwaka jana peke yake tumeteketeza zaidi ya ekari 4,000. Ekari 4,000 za kilimo cha bangi. Na wanapolima bangi huwa hakuna miti mirefu au mikubwa ya vivuli. Kwa matokeo yake watu wanakosa hewa safi kwenye maeneo hayo. Sasa niambie, kwenye eka 4,000 hakuna mti mkubwa hata mmoja, au utapatikana mmoja. Kwa maana yake watu wanakosa hewa safi. Lakini pili, kwa sababu wanalima pia kwenye kando ya mito na vyanzo vya maji, inasababisha mmomonyoko. Lakini tatu, kwenye mazingira inasababisha kukosekana kwa mvua, ambayo ni changamoto kubwa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo serikali inapambana na inapiga vita ili kuhakikisha jamii isikutane na mazingira kama haya.
Sasa mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Radio Imaan FM, unadhani jukumu la DCEA ni lipi katika kukabiliana na hali hii?
Mifumo iko imara na tutahakikisha kwamba wale wote ambao wataendelea kujihusisha na matumizi na biashara ya dawa za kulevya tutachukua hatua kali dhidi yao na kuhakikisha kwamba dawa za kulevya hazitawafikia wananchi, hazitawafikia vijana, ili kuhakikisha kwamba tunalinda taifa na kuhakikisha kwamba usalama wa nchi hii unaendelea kuimarika kila siku kutokana na mifumo mizuri iliyowekwa na serikali. Hivyo tunaendelea kuimarisha ufuatiliaji na udhibiti zaidi wa biashara ya dawa hii pamoja na dawa nyingine za kulevya hapa nchini. Kwa mujibu wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025-2050, watu wenye uwezo ni nguzo muhimu ya kufikia malengo ya Dira 2050. Jamii yenye afya ni ile ambayo watu wanapata ustawi wa kimwili, kiakili na kijamii ili kujenga taifa la watu wenye uwezo. Matumizi na biashara ya dawa za kulevya yana madhara yakiwemo ya kiafya, kijamii na kiuchumi. Hivyo, vita dhidi ya dawa za kulevya kutabadilisha mtindo wa maisha unaozingatia misingi iliyowekwa na kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050 kwa ufanisi mkubwa kwa kuhakikisha dawa za kulevya zinatokomezwa nchini na kulinda nguvu kazi ya taifa. Tutaendelea na kasi ya operation katika maendeleo mbalimbali nchini ikiwemo kuendelea kuvunja mitandao ya dawa za kulevya na kubaini mbinu mpya za biashara na matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo kuongeza wigo wa utoaji elimu juu ya madhara ya dawa za kulevya kwa lengo la kujenga jamii imara na kulinda ustawi wa jamii kwa maendeleo endelevu. Kwenye Dira ya Taifa ukisoma pale kwenye ukurasa wa 32 mpaka 34 pale imeeleza wazi kwamba ili kufanikisha ile dira ya taifa lazima tuwe na jamii yenye afya, lazima tuwe na jamii ambayo haitumii bidhaa zenye madhara kiafya. Na sisi Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kwa niaba ya serikali tunahakikisha hizi dawa za kulevya pamoja na hizi dawa mpya ambazo zinazalishwa sasa hivi hazitawafikia wananchi, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na taifa lenye nguvu, taifa la watu wenye afya wasiotumia na dawa za kulevya. Kwa hiyo tunaendelea kuvunja mitandao mbalimbali Na baadaye tutakuja kuandaa kipindi maalum ili kuelezea ile mitandao yote mikubwa ya wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya ambayo tayari tushaivunja na tayari wengine tushawakamata wako mahakamani, wengine washahukumiwa vifungo mbalimbali, wengine wamehukumiwa vifungo vya maisha, wengine vifungo vya miaka 30, lakini wengine pia wanaendelea na kesi zao katika mahakama kuu na kwenye mahakama ya mafisadi, ili taifa liweze kuona juhudi mbalimbali zinazochukuliwa na serikali, ili pia wale wahalifu ambao bado hawajakamatwa watambue kwamba Tanzania sio sehemu salama ya kufanya biashara ya dawa za kulevya, ili kuhakikisha kwamba wote wanaacha na kuhakikisha kwamba mitandao yote ya wafanyabiashara mikubwa ya dawa za kulevya tunaivunja na kuhakikisha kwamba dawa za kulevya nchini Tanzania zinaendelea kupotea na kuhakikisha kwamba biashara hiyo inakomeshwa nchini Tanzania.
Na hapa tunafika tamati ya makala yetu ya leo. Katika sehemu ya kwanza tulianza kuangazia madhara ya dawa za kulevya na leo tumekamilisha sehemu ya pili. Shukrani nyingi kwako mtazamaji wetu kwa kutenga muda wako kuwa nasi. Shukrani za kipekee kwa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCEA kwa ushirikiano wao katika maandalizi ya makala hii. Panapo majaliwa, tutakuletea makala mbalimbali zitakazozidi kufichua madhara ya dawa za kulevya na kuelimisha zaidi jamii.
Achana na dawa za kulevya, timiza malengo yako.
Kumbuka, makala hii imeandaliwa naye Hassan Ninga pamoja na Bakar Hassan Salim na kusimuliwa kwako nami Omary Kiyombwe. Asante sana, nikutakie utazamaji mwema.